Assalamu alaikum, karibuni Aisha's Kitchen. Kama ni mgeni, karibu sana. Tafadhali usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayopita mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kabisa kupata video zangu kila nikiposti. Na leo tunatengeneza juisi ya mahembe pamoja na nanasi. Mayo wangu, sio kila siku na serve chakula ambacho yani ni kikavu tu, siku moja moja jitutumue ufanye kitu hata cha tofauti nyumbani kwako. Basi bila kuchelewa, juisi yetu ndo kama hivyo, ni nzuri, ni tamu mno na ina mahitaji madogo sana. Na hapa nina mahembe, hembe yangu imeiva kiasi. Ilikuwepo kwenye friji na nimeitoa muda mrefu ndo maana inafanania kama hivyo. Nina nanasi pia na zenyewe zilikuwepo kwenye friji, yani hapo ni barafu barafu. Sukari pamoja na tangawizi. Tangawizi nimetumia kama vile vidole gumba vitatu hivyo. Na maji lita 1 pamoja na bakuli ya kufanyia kazi. Nitaanza kusaga hembe pamoja na sukari kwa sababu vyenyewe sintovichuja. Na maji yangu ni lita 1, hivyo nitagawanyisha mara pili, yani nitaweka nusu nusu kwenye kila awamu. Nitafunika na kusaga vizuri. Hakikisha umesaga mahembe yako yamekuwa ni smooth, yani yamelainika sana. Kama unahisi hembe zako zina mizizi pia unaweza ukasaga na ukazichuja kabla ya kusave. Na hembe zangu zikishalainika nitaziweka kwenye bakuli ambayo nahisi itatosheleza kuchanganya kila kitu. Yaani kuchanganya pamoja na nanasi vyote. Na sasa nitaanza kusaga nanasi pamoja na tangawizi. Na nitamalizia maji yaliyobaki. Na nanasi pia hakikisha umezisaga vizuri, zimelainika hasa, hata kama utazichunga lakini hakikisha umeisaga vizuri. Na mimi pia napenda kuchuja mananasi ya kwa sababu ya hii tangawizi tena ina mizizi, lakini nanasi pia ina tabia ya kuwa na mizizi. Lakini ukiona kama si lazima pia unaweza ukasevu hivyo hivyo bila kuchunga. Ila nakushauri uchunge nanasi zako. Nitachuja kidogo kidogo kwa sababu chujio langu sio kubwa, lakini kama una chujio kubwa unaweza ukaweka vyote kwa pamoja. Na sasa nitachanganya kila kitu kuhakikisha yani matunda yote yamechanganyikana vizuri, sukari, tangawizi na kila kitu kinasikilizika. Usikuwe na haraka hapa kwenye kuchanganya, unapaswa kufanya vizuri ili kila kitu kichanganyikane. Na juisi yangu iko tayari. Ikiwa haina baridi unaweza ukaweka barafu Na ukaisaga. Mimi ya kwangu ina baridi kwa sababu nimesaga na maji ya baridi na matunda yangu pia yalikuwa na baridi sana. Hii juisi ni nzuri, unaweza ukaisevu wakati wowote na sehemu yoyote. Ni tamu, ni tamu sana. Asante kwa kuangalia mwanzo mpaka mwisho. Na kama umependa hii video, usikose kulike, comment na kushare kwa wapendao ili tuzidi kufaidika pamoja. Na kama ndo mara ya kwanza kufika kwenye ukurasa huu, tafadhali sana mpenzi wangu usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayopita mbele ya neno subscribe ili usipitwe kabisa na video zangu kila nikiposti, maana naposti hapa YouTube kila wiki. Bye bye, enjoy.